Wasalam walipoambiwa inna an-nasa qad jama'u lakum. Maneno haya yalisemwa na nani ikhwan? Yalisemwa na Makureishi baada ya mapambano ya Uhud. Jamaa wakarudi. Waliporudi kule Maka, katika vitabu vya tafsir Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Kathir na wengineo, na Shaukani katika Fathul Qadir na wengineo, wakataja kwamba waliporudi jamaa kule Maka, wale waliokuwa Maka wanawasubiri katika mushrikina, wakawaambia, wakaanza kuwacheka na kuwakejeli wale waliotoka Uhud. Sasa katika mushrikina wanaambiwa, antum, enyi nyinyi, la Muhammadan qataltum wala alkawaiba ardaftum, nyinyi Muhammadi hamkumua wala hamkurudi hata na wanawake pia hamkurudi nao. Yani kwa maana ya kwamba da'wa hamkuweza kuivunja ya Uislamu, wala mali pia hamkupata, na mali kubwa kwao ilikuwa ni wanawake. Kawaib ni wanawake, wa kawaiba atraba, wala alkawaiba ardaftum, wala wanawake pia hamkuweza kuwabeba. Kama ambaye ati masahaba walikuwa wakifanya kama vile wanafanya mushrikina, wanakwenda katika vita na wanawake vile walivyokuwa wakifanya mushrikina. Kalla, walikuwa hawafanyi upuzi huo waliofanya mushrikina. Almuhim, ikabidi jamaa sasa wajiandae warudi tena. Sasa katika kule kujiandaa kurudi, Abu Sufyan akatoa salamu, akaona kuna msafara ambao unakwenda kutoka Maka unakwenda zake Madina, akaupa salamu ule msafara. Sasa zile salamu zilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wametoka Uhud, wamekaa masiku machache kabisa, mara salamu hizo zimeletwa kwamba jamaa sasa ndio wanaambiwa inna nasa, watu, qad jama'u lakum, ni Makureishi sasa, qad jama'u lakum, wametengeneza kikosi kikubwa zaidi ya vile Uhud, wanakuja kupambana na nyinyi, hatta yastasilukum, waje wao wamalize kabisa sasa. Kwa hivyo waogopeni, fakhshawhu. Mtume alayhi salatu wasalam fantadaba alqaum, akasimama akawaambia Waislamu, najua mna majeraha, najua mumeumia kutokamana na Uhud. Uhud ilikuwa ni nzito ya ikhwan, mnajua zile sababu na yale yaliyotokea. Mtume anawaambia najua tuko katika hali ngumu, tuna majeraha jeraha bado ya Uhud, lakini bado mapambano yanaendelea, havijasimama vita, tubebe panga zetu tunakwenda. Sahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, sam'an wa ta'a ya Rasulullah, tuko tayari. Jamaa wakabeba panga na silaha, bado wana majeraha, wakaitikia mwitikio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaelekea katika msafara mpaka wakafika mtaa unaoitwa Hamra al-Asad. Hapo wakapiga kambi, wanaosubiri sasa waje. Sio wamesema wanakuja kutumaliza, na sisi tuko tayari. Ule msafara ulipofika, kama wakaambiwa jamaa huko wametengeneza kikosi kikubwa kinakuja kuwasaga kabisa. Wakasema hasbunallah wa ni'mal wakil. Hayo maneno hayatutishi, tunayemtegemea sisi ni Allah jalla jalalu, yeye ndiye anayetutosha na yeye ndiye tunayemtegemea. Kwa hivyo sisi tuko hapa Hamra al-Asad, tunapiga kambi. Tukibaki Madina itaonekana kwamba tunawaogopa, hata tuko Hamra al-Asad hapa. Jamaa walikuja? Hawakuja. Walisikia kwamba jamaa wako pale wanaosubiri. Hakuna aliyesubutu kwenda. Hakuna hata mmoja aliyesubutu kwenda. Kumbe kilikuwa ni kitisho cha urongo cha Abu Sufyan. Walioumizwa zaidi ni wao na walioogopa ni wao, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume alisimama na yaqeen. Alladhina stajabu, nyuma ya aya hii kabla, alladhina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh, wale ambao waliitikia mwito wa Allah na mtume wake baada ya kufikwa na majeraha. Majeraha ya wapi? Ya Uhud. Baada ya majeraha ya Uhud, mtume akasimama anawaambia sahaba zake, halumu, shika silaha, tunakwenda huko tukapambane nao tena. Sahaba wakamwambia, ya Rasulullah, hawakusema bado tuna majeraha, bado tumeumia, bado hivi. Hapana ya Rasulullah, tunakwenda pamoja. Ukituambia tuvuke bahari tunavuka, ukituambia tuzame tunazama, ukituambia twende hivi tunakwenda. Hatukwambii kama walivyomwambia watu wa Musa, nabii wao Nabii Musa, idhhab anta Wa rabbuka faqatila. Sisi hatusemi hivyo. Kwa hivyo wakasimama na yaqeen, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ulinzi na akawapa himaya na akawatosheleza. Ndipo anasema Allah jalla jalalu, fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwan Allah. Wakaweza kufikwa na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna shari yoyote iliyowafika, hakuna udhia wowote ambao uliwafika. Walipiga kambi Hamra al-Asad kam 3 ayyam, kuna kuogopa na majeraha jeraha yetu tumeumia, huyu amekatwa mguu, huyu amekatwa mkono, huyu amekatwa huku, huyu amepasuliwa huku, lakini jamaa ameshika panga, waje sisi tuko tayari na tumesema hasbunallahu wa ni'mal wakil. 3 ayyam wako Hamra al-Asad. Walipohakikisha kwamba jamaa wameogopa, hakuna aliyetokea, wakarudi. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa nasr, akawapa izza, na juu ya yote hayo akawapa shahada ya tawakkul na shahada ya yaqin na shahada ya istijaba li amri Allah tabaraka wa taala wa amri rasuli. Hakuna kutoa virizo na viji excuse za hapa na pale. Ya Rasulullah, wajua tukenda namna hii tumeumia umia tutashindwa, ngoja tukae kidogo tupoe poe. Hamna maneno kama haya, pale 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 pale. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.